Na mtazamaji, tunaendelea hapa na mada yetu. Mwenzangu Nimrod amekuwa akizungumza zungumza na wataalam pale. Sasa hapa niko na wanafunzi wenyewe, nilikuwa nimeongea na baadhi yao kidogo. Sylvia, nataka utueleze katika chuo chenu ama katika hii kozi ambayo unaisomea wewe, mtu lazima awe amepata alama ya D ama pengine akiwa na zaidi ya D ama chini ya D bado anaweza kufanya kozi hii?
Nashukuru. Unajua ICS ina consider mtu yoyote. Na unaanzia katika kile kiwango cha chini. Hata kama uliachia darasa la 8, ICS wanakuconsider. Unaanza na artisan level kama sisi tulivyoanza. Artisan ni pale ambapo unaanza kupewa the basics. Ndio uende kwenye darasa, upelekwe kwenye jikoni for those practicals, unaona, ndio sasa uzoee.
Sasa wewe umechukua muda gani mpaka ukaweza kupika? Manake vyakula hivi nimekuuliza nani amepika ukaniambia ni wewe, lakini ni vile tu hatukuwa na nafasi ya kuwa na jiko hapa, manake tungewapima. Inaweza kuwa mmevinunua hoteli mkatuletea. Mmevipika wenyewe. Haya.
Hata hapo awali nilikwambia kila mtu anaweza kupika, lakini si kila mtu mpishi mzuri. Unajua, ile nilitaka kujua kupika vizuri zaidi, ndiposa nimefika hapa.
Manake chakula ukikiangalia ni hadhi ya hoteli kabisa, na pia ladha yake, mtazamaji, nimekionja naona kwamba yuko sawa sawa. Haya, nieleze wewe, kwa hivi sasa umesoma, umefikia baada ya miezi mingapi sasa ndio umeweza ukaja ukaweza kujua kupika na kuandaa kama ulivyoandaa namna hii?
Asante, nashukuru. Nilianza mwaka jana. Nilijiunga na ICS mwaka jana. Sikuwa najua chochote. ICS wakanipeleka kwa those levels step by step, wakanijuza kila kitu, ndio maana nimefika hapa. Sasa mwaka huu angalau niko, yani naweza manage all this on my own. Yeah.
Kwa hivyo pengine mtu akikuita ana shughuli akakwambia njoo unipikie, unaweza kumpikia kuanzia chakula cha kuanzia chakula kikuu mpaka dessert?
Ndio. Naweza ile kwa sana, si ati nini, naweza, huwa nafanya.
Na pengine baada ya masomo una mipango gani katika maisha yako baadaye?
Nina mpango wa kufungua hoteli yangu. Kama unajua kuna ajira, ajira iko kwa sababu we have all these skills. Ajira iko pale ambapo nitaona sitaki kuajiriwa, naweza anza hoteli yangu ya kibinafsi. Angalau pia mimi nielimishe yule mwingine mwenye labda hana karo, hana uwezo wa kufika kwenye chuo afunzwe. Unajua nikiwa na those basics, ndamuelekeza nimsaidie zaidi. Pia mimi naweza peana ajira kwa mtu mwingine.
Kwa hivyo katika siku zijazo tutarajie mkahawa wako.
Ndio, na si mkahawa tu, mkahawa mkuu.
Mkahawa wa kueleweka. Nadhani kabla uanze itabidi uniite nije nikupatie tips nyingine. Manake mimi sijakwenda shule, lakini nadhani unajua kwamba na mimi pia naweza kupika. Umeona?
Haya, najua na huwa nakuona, lakini hauniwezi.
Una hakika?
ICS imetuwezesha.
Nitakuita Nimrod, itabidi nimwite huyu katika Mapishi Time siku moja tuje tupelekane nani mkali.
Yeah, nani mkali?
Unakumbuka Nimrod tukisema ile idea yetu tuwaweke hapa, nani mkali?
Tuweke kabisa.
Mwana Hamisi ama
Hata leo tumekuja na kila kitu. The gases, kila kitu. Tulikuwa ni prepared. Yaani hata mngetuambia mtupatie muda fulani, we are ready.
Ha?
Yeah.
Mwalimu, kweli mnafanya kazi nzuri, maanake mwanafunzi anajiamini huyu, hata akienda katika interview anapata kazi kabla hata. Haya, umeniambia jina lako unaitwa Sharon. Hapa pana keki Sharon, nani ametengeneza keki hii?
Mimi sana.
Wewe ndio umeitengeneza. Lakini naona keki kwamba huku imekatika katika, tatizo liko wapi?
Hapa ni juu ya packaging ndio imeleta shida, naona imekatika katika tukikuja. Tutatuombea radhi hapa.
Okay, sawa sawa. Katika mapishi mara nyingi watu huwa wana specialize tuseme.
Yeah.
Kuna ule mwingine ambaye pengine anajua yeye anasema mimi ni mkali katika kutengeneza chakula kikuu, mimi ni mkali katika kutengeneza starters, mimi ni mkali katika kutengeneza beverages. Wewe pengine unataka ubobee katika upande gani?
Nataka kubobea mostly kwa beverages,
Na pengine kinywaji gani kizuri ambacho unakipenda sana na baadaye katika siku za usoni tutakuwa tunajua tunamtambua Sharon na kutengeneza kinywaji fulani?
Cocktails. Napenda kutengeneza cocktails. So in the future I'm planning to have my own like tasemaje, we ni mkahawa tu, but bado I'll be making good cocktails. Yeah.
Wengine kama fruit parlor, juice parlor.
Yes, yeah.
Okay, sawa sawa. Haya, na kwako nawe kijana tueleze, nikumbushe tena jina lako.
Naitwa Joseph.
Haya, Joseph, hapa naona kuna kabichi kabichi, kuna karoti. Watu wakiona hivi wanasema kwamba kuna mashakura. Sijakaa unatupikia mashakura.
Kuna mashaka.
Kuna hizi zenye hazijapikwa bado, lakini kuna ile imepikwa.
Ile imepikwa imetengenezwa.
Imetengenezwa.
Wajua kupika lazima kuwe na moto. Mwalimu hapa amekutoa max.
Sisi wote ni wapishi. Unaona wapishi?
Sasa unaniambia imepikwa, lakini mimi najua imefanya kuchanganywa tu.
Haya.
Mwanzo mnahitaji.
Hii ni garden coleslaw. Yeah.
Inaliwa wakati gani?
Hii ndo unaanza nayo.
Okay. Haya, mwalimu, tueleze katika wale wanafunzi ambao umekuwa ukiwa train, wale ambao wanakuja ni raw kabisa, wana changamoto gani za kuweza wachukue step moja baada nyingine ili wawe waje na wao wanaweza kupika vyakula kama hivi?
Unaona hao wanafunzi ni wanafunzi wale hawakuwa wanajua mahali wataenda after shule. So nawachukua, kitu ya kwanza nawaonyesha hii ni kazi na itawakuletea kazi. So nawaonyesha kila kitu pole pole pole, nikiwasomesha, nikiwaambia fanya hivi pole pole. So nawafunza kwa taratibu.
Sasa mwalimu, wewe pia ni mpishi, wewe ulisomea upishi na umebobea upande gani?
Mimi ni mpishi, nilisomea upishi. Mimi nimekuwa nikiwa mpishi wa naweza ingia jikoni mahali fulani yoyote, mahali popote.
Mahali popote. Na hii taratibu ya kuandaa meza namna hii pia ni sehemu ya mafunzo ambayo mnawapatia ama ni vipi? Ama kuna wale ambao wanakuja tu kusomea namna ya kuandaa meza? Maanake tunajua mara nyingi meza kama hizi zinavyoandaliwa hivi ni katika mikahawa.
Sasa huwa tunawafunza kupika chakula, kuja kutengeneza, kuseti table, then vile wamepika ile chakula, vile wanapaswa kuleta mgeni kwa meza, vile wamemsetia hii table, kumkalisha chini, kujua hizi vitu zote, hizo zote tunawafunza.
Sawa sawa. Nanio Sharon alikuwa amezungumza kitu pale, nadhani pengine mpiga picha akaenda pale mbele kwenye glasi zile akatueleza kwamba ni, umesema umeitaje kwamba ni sheria lazima kuwe na glasi pale na vijiko ndani yake. Atatueleza maana yake ni nini. Kwa sasa mtazamaji, naarifiwa kwamba twende moja kwa moja hadi katika kaunti ya Mombasa, maanake mwanahabari wetu Francis Mtalaki naye pia upande ule anao wenzake ambao wanazungumza nao. Mtalaki, pengine sijui uko katika eneo gani na ni mafunzo gani ambayo yanaendelea?
Na Mwanahamisi, picha unazoziona kwenye runinga ni kwamba ni katika moja ya shule ambayo wanafunzi wako hapa wanapokea mafunzo ya urembo, na hapa ndio Pwani, na hapa nilipo ni katika shule ambayo inafahamika kama Tanisa Beauty Salon, na hao ni baadhi ya wanafunzi ambao wanajifunza. Kando na hayo pia ni eneo la wakazi huja kujipamba, na jinsi unavyoona ni baadhi ya mambo ambayo wale ambao labda hawajaweza kuendelea na masomo kama ni KCPE, KCSE, kazi kama hizo wanaziweza kuzifanya. Lakini moja kwa moja ningependa kujumuika na mmiliki ambaye pia ni mwalimu, amekuwa akifunza wanafunzi hawa kwa zaidi ya miaka 9 sasa. Lakini kabla tuzungumze naye, mbele yangu namuona kuna mwanadada amepambwa kabisa pale. Naarifiwa kwamba ukitaka kufanya harusi, huyu ni mfano wa bibi harusi, jinsi anaweza kupambwa. Na hawa yote anafanya na watu ambao ukiweza kuangalia kwa kimasomo ni watu ambao labda wanaweza kusema bado hawajaweza kunufaika kuenda kali chuo kikuu. Lakini hapa nataka kuhusisha mmiliki ambaye ni tuko naye hapa. Tueleze majina yako, alafu labda taaluma hii wewe uliweza kujipata kivipi hapa?
Kwa jina naitwa Zainab Mohamed Abdallah, niko na miaka 28, ni mzaliwaji wa Mombasa na
Labda kisomo chako kimefikia wapi?
Kwa kweli nilisoma secondary school nikawacha kidato cha tatu yeah. Lakini nashukuru niliamua kusomea kazi hii ya mkono kwa sababu iko na faida. Nilipoamua kuacha kazi, kuacha kusoma, nikaamua kusomea kazi ya mkono kwa sababu kazi ya mkono ina manufaa mingi sana.
Kuna yule mtu yuko nyumbani labda anahisi kwamba nimemaliza KCSE sijapita vizuri, nitakwenda wapi?
Ndiyo, wapo wingi, hata niko na wanafunzi wingi hapa Kuna wengine wamefeli KCPE, wamefeli form 4, wengine ni wamama wako nyumbani na wamechoka kukaa nyumbani, wameamua kuja kusomea kazi ya mkono.
Alafu akija hapa labda unapatia mafunzo kivipi? Taratibu ni zipi?
Wanasoma masomo mengi sana. Wanasoma masomo mengi sana. Kama upambaji wa bibi harusi, kusafisha miguu, kutia dawa nywele, kufanya facial, masomo mingi sana, karibu 14.
Asante sana. Njoo tufunge upande huu wa pili ambapo tunaweza kupata baadhi ya wanafunzi ambao wako katika sehemu hii ambao wanajidi kujipatia masomo. Mwanahamisi, hapa ndio kwenyewe. Kuna wale ambao wanapenda facial, kuna wale ambao wanapenda pedicure, manicure, hapa ndio kwenyewe. Sijui mwanafunzi mwenyewe yuko wapi ambaye tunaweza kuzungumza naye. Songa hapa karibu dada, lakini ukisonga karibu labda tueleze wewe unajihisi vipi kufanya kazi kama hii? Majina mwanzo.
Kwa majina naitwa Mwanamisi Omar. Napenda kufanya kazi hii sababu yaweza kunisaidia kivyovyote. Mimi mwenyewe pia naweza nikajia na nikafanya.
Umefanya kwa muda kiasi gani?
Nafanya kama kwa mwaka.
Na labda ni lini masomo yako, labda unaweza kusema ulifikia wapi?
Mimi nilifikia mpaka form 4, nikaenda college na ikanibidi nisomee hii.
Na kwa sasa labda changamoto ni zipi?
Sijaona changamoto.
Sasa labda tukirudi kwako, tueleze labda kinachofanyika pale ni nini hususan?
Huyu ni mteja anafanyiwa facial, anasuguliwa uso, anatolewa uchafu wa uso, atafanyiwa na steaming kidogo kwa sababu ya pimples, dark spots. So anajaribu kumsugua uso ili awe sawa.
Kwa mwanafunzi wa kawaida anapofika hapa, labda huwa ni taratibu kama zipi ambazo anapaswa kupitia? Manake wewe umekuwa hapo kwa zaidi ya miaka 9 sasa.
Sijaelewa.
Labda ni taratibu zipi ambazo labda mtu anapaswa kupitia ili aweze kuhitimu?
Ni bidii yao kufanya kusomea, na inachukua muda kiasi cha miezi 6, mwaka, na wao wajisaidie kimaisha.
Sasa acha tusonge karibu na yeye mwisho hapa, tujue kama ataweza kusema na sisi. Labda tueleze wewe kama mmoja ambaye amechagua kuingia katika taaluma hii, labda kwa nini ukaamua kuja katika masuala ya urembo?
Kwa majina naitwa Fatma Muhammad. Mimi nimesoma mpaka kidato cha 4, nimemaliza mwaka wa 2017. Nilikoko hii yani kama talent yangu kuanzia mdogo, yani napenda. Nilikoko nikikaa na wenzangu na wapamba pamba. Ndio nikasema afadhali nije niongeze taaluma yangu, nijue zaidi kesho katika maisha yangu inisaidie. Kwa kweli naipenda hii kazi.
Kule mitaani kuna mwingine labda anajaribu kudiscourage, na una deal vipi na vitu kama hivyo?
Wako wengi wasema, oh, unajua katika Uislamu wasema sijui everything is haram, wasema haram haram, lakini kipato chako cha halali ndo cha kusaidia. Sawa ni haram, lakini wapata watu wengi wa kudiscourage, wakwambia achana na hiyo kazi, lakini ina pesa.
Kuna wale wako nyumbani labda wao wamemaliza KC, wamemaliza form 4 na wamefanya KCSE yao, wanaona kwamba sina mbele wala nyuma. Unaweza kumwambia vipi mtu aliyoko nyumbani?
Kama alomaliza form 4, kama amefaulu anaweza kuendelea na masomo yake ya mbele, lakini kama ameanguka akifanya hii kozi yake ya mkono, hii kazi ya mkono waiacha, hata ukawa mzee bado unaweza kufanya. Na muaj aje na yeye asome, apate taaluma mbalimbali za kimasomo, hata kama si kazi hii, kazi nyingine, lakini ili ajisaidie kwa maisha yake. Asikae nyumbani kwa housewife, haitopendeza.
Na labda kwa miaka 5 ungetaka kujiona wapi?
Kwa miaka 5 nataka niwe na jina langu pahali pangu kama hapa, yani zaidi ya hapa, jina langu lijulikane kila pahali, yani kama nijulikane kama mtu kama TSS vile, ningependa hiyo hivyo.
Malengo ni makubwa, Mwanahamisi, umeweza kusikia. Na kwa wale ambao wanaweza kujituma, basi wanasema kazi ni kazi, hata kama basi hujaweza kufanya vizuri katika mtihani wako wa KCSE na ungependa basi kuendelea, ni vyema basi kuweza kujihusisha na mambo mengi. Tuna masomo kama haya ambayo wasichana wanajifunza kuhusiana na mambo ya urembo, basi ni baadhi ya vitengo ambavyo vinaweza kukuletea wewe kazi kama msichana, kama mwanamume. Manake hapa naona pia wanaume si wengi, kwa hivyo labda wanawake wamechukua fursa ya kuhakikisha kwamba wametumia vizuri masuala ya urembo ambayo yanahusiana na wanawake. Ni hayo kwa sasa na kuregesha kwake Mwanahamisi.
Naam, asante sana Francis Mtalaki. Mtalaki kule alikuwa anazungumzia kuhusiana na masala ya urembo, na hapa ndani ya studio pia kama unavyoona tunao wanadada hawa wakifanya urembo. Mwalimu, pengine mtu atajiuliza iweje kwamba sekta hii ya urembo ni wanawake peke yake? Pengine katika chuo chenu mnapatia fursa wanaume pia kuja kujifunza ili kuweza kubobea katika sekta hii?
Katika chuo chetu cha ICS tunapatia nafasi pia wa vijana. Tuko na vijana wengi ambao wanafanya hii kazi na nitakachosema ni kwamba wanatupatia changamoto sana. Kwa maana wakati mwingine unapata ya kwamba hata tukifanya kama competition wako mbele yetu. Kwa hivyo mambo ya mapodozi si ya wanawake peke yake, pia wanaume.
Na asilimia ni kama gani ya wanafunzi ambao wanakuja kupata kazi hii? Maanake tunajua wale wanaume wachache ambao wamefanya kazi hii, ukipita katika salon nyingi utakuta wanawake wengi, kila mtu anasema nataka kutengenezwa na mtu fulani. Pengine ni kwa sababu ya vile ambavyo umetuambia kwamba wanapatiana wasichana competition, ama ni kipi haswa kinawafanya wale wachache ambao wanakuja kufanya kozi hii wanakuwa wamebobea vizuri?
Nitakachosema ni kwamba kama venye nimesema before ni kwamba vijana pia wanatupatia challenge sana kwa hii kazi. Ukiangalia kwa viwanda vingi utapata hata wanawake wakienda mahali pale wanataka sana wafanyiwe na wanaume, si wanawake. Kwa hivyo ni kama the way round. Yeah.
Okay. Sawa sawa, warembo, sijui kama mmemaliza. Mpiga picha akija hapa akitupatia close up, naona mwanadada hapa amebadilika kabisa, pengine kwa katika bado nini awe amemalizika sasa. Hapa bado kufanya nini awe yuko sawa. Na naona imechukua muda mrefu, utakuwa una discourage watu, mtu akisema kwamba nikienda salon kufanyiwa makeup tu ya uso nachukua karibu saa nzima. Ni hivi unafanya ama ni leo unababaika babaika kwa sababu umeona kamera mbele yako? Manake naona mikono pia inacheza cheza kiasi.
Mi sijazoea kamera sana.
Hujazoea kamera sana. Ehe, lakini kwa wakati wa kawaida mtu akija kama hivi amekwambia anataka kufanyiwa makeup, unamfanyia kwa muda gani?
Natumianga that 5 minutes.
35 minutes mtu atakuwa yuko sawa.
Ndio.
Na iwapo hii ni mtu amekuja anataka kufanyiwa kama hivi, unaweza kumlipisha kama pesa ngapi?
Naweza lipisha 25 hapo, 2500 hapo.
2500.
Ndio.
Kupakwa wanja, lipstick 2500.
Ndio. No, inalingana kama
Mwalimu, kazi Kazi ina pesa hii yaonekana, eh? Na mbali na kuwa bado unaendelea na masomo, unafanya kazi hii ukiwa nje, kuna watu ambao tayari umeshawahi kuwahudumia, wamekuja wakataka huduma zako?
Ndio, bridal.
Umefanya bridal kama ngapi?
Moja.
Moja. Na waliridhika ama ilikuwa disappointment?
Ndio, walifurahi sana.
Okay, sawa sawa. Haya. Nije hapa kwa huyu mwanadada ambaye ameniambia anataka kufungua spa kubwa yeye katika siku za usoni. Pengine mpige picha kamera ije hapa, watazamaji wenyewe watatuambia imeweza ama haijaweza hii. Pengine Nimrod, mgeni wako mmoja, dada huyo atueleze anaiona vipi hii makeup hapa. Atupatie max. Ukiangalia katika hizi kazi zote ambazo amefanya. Leo tunataka uwe judge.
Na ikiwa pengine amefungua kituo chake ambacho ni salon, anaweza kumpa ajira moja kwa moja ama namna gani?
Unaweza kushuka vizuri uje umwangalie wote wawili.
Naweza nikuje nimwangalie vizuri. Nikimwangalia, I think jambo la kwanza ni confidence ambayo aliyokuwa nayo akimtengeneza. Alikuwa anaelewa product zake vizuri na ameenda taratibu. Mwanzoni sikuwa najua hiyo, uso itamalizika vipi, lakini amepoendelea ameendelea, nimeona umeweza.
Ameweza.
Ameweza.
Haya, twende kwa ule upande mwingine nayo muangalie yule alikuwa ameconcentrate kabisa na uso yeye.
Aha. Kabisa.
Yuko namna gani?
Lakini huku
Yeye ndio judge.
Tunamtengeza nywele, lakini maanake najua hata urembo sana, hapendi urembo sana. Sasa tunapitisha poda tu kijuujuu, asiondoke kama ndio
Kuna mtu asiyependa urembo sana.
Wako Nimrod,
Mimi nasikia
Makeup
inalingana na.
wako kuna
nikidhani
ngoja, yani wapenda urembo nusu ama urembo kamili?
wengine hawapendi vipodozi vingi,
mapodozi,
Basi
kwa sababu hata yeye mwenyewe
ni vipodozi ama mapodozi.
labda mseme vipodozi, lakini mtu akisema
alipokuja hakutaka ku.
Sikutaka makeup.
hapendi urembo sana.
Ndio.
Haya, tupatie Max hapa.
Ah, acha nimwangalie vizuri.
Enua uso basi.
Ah. Pia ameweza, amependeza sana. Najua ulikuwa unasema unatetemeka kidogo lakini haionekani. Kwa hivyo najua ukiendelea na practice, utaweza kufanya the right time, na itatoka vizuri, lakini umeweza, umejaribu sana, kazi nzuri.
Haya, twende upande ule wa mapishi uonje kabla ya kuondoka.
Nitaonja kwanza, ni bure.
Kuonja ni bure, utueleze kama vyakula vyao vimeweza nao ama kina Sharon hapa wanajisifu tu bure.
Aha.
Ulikuwa umetueleza kuna taratibu za
Aha.
Oh, ndio, kuna utaratibu.
kutaka kumwandalia mgeni.
Waona hapa tuna starter, coleslaw. Hata kabla sijaendelea, wajua sikuwa najua Kiingereza sana ile kwa yani kwa usana, lakini ICS, nilipojiunga na ICS kuna walimu wa Kiingereza.
Nikuja upande wako.
Ule mtu mwenye ako labda pale nyumbani anataka kujiunga na chuo cha ICS.
Chuo chochote, usikitaje
Haya,
Yes, yes.
sana chuo chenu.
sijakata, lakini naongelea chetu kwa sababu sijaenda kile kingine. Naongelea ICS. Walinifunza Kiingereza, ndio maana unapata na concentrate na Kiingereza sasa, at least I embrace it. Yes. Tulikuwa tumezoea ile lugha ya mtaa sana. ICS waliniweka kwenye Kiingereza.
Kwa hivyo wanakuza pia confidence yenu.
Yeah, confidence pia yetu unaona. Na pia ujue lugha vizuri, ndio.
Uweze kuwasiliana na watu vizuri. Haya, tueleze sasa.
Sasa hapa kuna hivi vijiko, the teaspoons ni za kuonja. Waona hapa tuna starter, tuna protein, fish in breadcrumbs, tuna vegetables na tuna potato wedges. So na hiki ukikitumia utatumia kuonja the starter. Kisha urudishe. Cha pili hivyo hivyo, kautenda kwenye vegetable ukirudishe. Kisha cha tatu hivyo hivyo ukiendelea.
Ah, so ni kuonja kabla sija serve, sijapakua.
Ndio. Hii hapa ni ya kuonja.
Si tunataka tupatie sahani mahali ambapo ataweka, ataweka aende akaonje baadaye kule.
Ndio. Ndio, sahani ndio hii hapa. Sahani ndio hii. Si lazima uonje na sahani. Haya.
Haya. Pengine ujiandalie mwenyewe.
Ah. Aha, so hii ndio
Tumia the
Atumie hiyo.
hii.
teaspoon, ndio.
Haya.
Hii ni ya soup. Hii inaitwa soup spoon. Yes.
Sasa huo uzungu mwingi nafikiri hapa itabidi tuweke kando. Tutavunja sheria kiasi.
Haya, so starter, alafu nirejeshe.
Haya, rudishe kijiko hapa. Pia waweza ukitia kwenye maji, unaona
Unakisuza tu.
Ah, alafu natumia tena.
pia waweza tumia kwa the next
Aha, okay.
Hii tuende na fork.
Itabidi uwe na muda. Ombete, kama wewe umezoea kula kigetogeto, itabidi uwe na muda. Kuna mmoja anauliza nani atakuwa na muda huu? Hapana. Iwapo unataka mazuri lazima utenge muda.
Aha.
Yeye ataka kipindi kiishe avamie hapa studio.
Kisha
Ah, nakuja hapa ama hapa.
hii umetumia kwenye, ndio.
Unabadilisha.
Unajua si kila mtu anakula
Anakula
Ah,
samaki.
samaki
samaki.
So huwezi tumia hii ya samaki uende kwenye vegetable kwenye sasa
kweli.
Okay.
ndio maana kuna sheria.
Ah, okay.
Ndio.
Nimeelewa sasa.
Haya. Hii ni starch.
Ndio.
Okay, alafu na rudisha.
Kisha vegetable. Sasa inaitwa balanced diet.
Okay.
Kisha ukimaliza waweza onja keki, kisha kunywa coffee as a digestive.
Aha. Aha, aha. Na kuna wale watu wanaonekanga keki, matunda juu ya chakula.
Wewe. Ehe, kweli. Mtu amekwenda
Unafaa
Keki
kuserve kila kitu.
userve hivyo ama kila kitu kwa sahani moja?
No, unaanza na starter, appetizer. Then unaenda kwenye main meal. Hii sasa hii hapa ni main meal. Hii ukishaanza na starter, ukishamaliza starter, unaenda kwenye main meal. Wala main meal, then una relax kidogo, then unaenda kwa dessert. Dessert yako inaweza kuwa fruits, inaweza kuwa keki, inaweza kuwa something else. So unakula keki yako kisha unamalizia na coffee. Coffee inakuwaga digestive.
Kama mimi sinywi kahawa pengine nitakunywa nini?
Ile kitu unapenda. Hata unaweza kunywa any drink as a digestive. Yeah.
Haya, sawa sawa. Nimrod, upande huo pengine una lipi la kusema ama na wewe pia ungependa kuja upande huu wetu, lakini
Nafikiri halahala nimalize na mimi nije hapo. Kwa hivyo sitatumia muda mwingi sana hapa, nitatumia muda mfupi tu, muda mchache sana. Pengine mwalimu, tukiweza kuzungumzia mengi tu kwa kifupi tu, utakuta saa nyingine pia waajiri kidogo wanatatiza wanafunzi kama hawa. Kwanza amepitia matatizo mengi katika masomo yake. Amepata alama ambazo pengine hazikumfurahisha, amedhalilishwa, amepata unyanyapaa na kadhalika. Anapokuja katika kozi kama hizi, utakuta bado kuna waajiri wanauliza katika maombi ya kufanya kazi experience.
Tueleze experience yako, ama katika maombi ya kufanya kazi unaambiwa lazima uwe na experience ya miaka 3 katika kufanya hoteli. Pengine nipeni mawazo yenu ya mwisho mwisho tu, kama waajiri pia nao wanastahili kuanza kubadilisha mbinu ambazo wanatafuta wanafunzi ambao wangekuwa moja kwa moja wanawaajiri badala ya kutafuta watu ambao pengine wana tajriba ya taaluma fulani fulani.
Ndio kweli kuna changamoto kuhusu mambo ya work experience. Sana sana unapata mwanafunzi akitafuta kazi baada ya kusoma somo fulani anaambiwa nataka 5 years experience, nataka 3 years experience. But ningependa kusema kwamba kama shule lazima kukuwe na ile mikakati ambayo mwanafunzi akiingia, akijoin kama ni mwanafunzi mgeni, ule mgeni kabisa, mnampeleka through course, na pia kuna mambo ya attachment. Mkiweza ku identify kampuni ambazo wanafunzi wapeleka kule attachment, wana gain experience ya maybe after attachment. Sana sana wao waende miezi 3, na kama maliza course yake anaenda for internship. So kile ambacho tunafanya sisi ni kwamba tuna ensure kwamba mwanafunzi ambaye anakuwa admitted kwa shule yetu lazima tumtafutie attachment. So unapata wale wanafunzi, yes, tuko na placement officer ambao wanafuatilia kampuni, tuna visit companies, tunaambia
Kwa hivyo mnajitweka, mnajipa hilo jukumu. Kwa hivi sasa unaweza kutupa asilimia kwa mtazamo wako tu, wastani asilimia wale mmewafundisha, wangapi wamepata ajira toka mlipoanza kama chuo, wangapi wamepata ajira, wangapi wamejiajiri? Tupe tu kwa mtazamo wako average pengine
zaidi ya 80% umepata ajira na kutoka chuo kianze, na pia kuna wale ambao wamefanya biashara zao, na sana sana ujua sasa huwa tunakuwa na ile very active alumni ambayo wale wanafunzi ambao wamepata kazi na wale pia ambao wameanza biashara zao wanakuja kwa shule na tunaongea, tunajadiliana vile tunaweza kusaidia nini wale wanafunzi ambao wako kwa shule.
toka chuo kianze za kibinafsi. Naam. Mwisho tu, na najua mmezungumza na vizazi vingi tu hao wengine na kadhalika, na pia mnazungumza na serikali kuhusiana na jinsi ya kukuza vipawa vya vijana wakiwa katika taasisi kama hizi. Lakini utakuta mara nyingi serikali pia inawakwaza vijana kama hawa. Utakuta kwamba saa nyingine vigezo vilivyoko katika aidha kuingiza bidhaa nje za kutengeza vyakula, iwe ni mashini za kutengeza vitu vya gari, fanicha na kadhalika. Je, mnawasiliana na serikali kuweza kujua kwamba wanafunzi kama hawa, kwanza ikiwa walipata alama za D kwenda chini, ni kwamba wana ugumu fulani, aidha katika maeleo ama mazingira fulani yamewafanya wawe katika hali ile. Je, inatatiza kwamba pia bado wanasumbuka katika kupata vitu ambavyo vingewasaidia rasilimali kwa urahisi tu kuweza kutekeleza biashara?
Aya, kwanza jambo la kwanza ni eti kwanza serikali imeanza kuchukulia hizi vituo vya vocational training centers na importance na uzito, na utapata ya kwamba hata kuna ministry inashughulika na hivi vituo na kuviendeleza, na pia tu kama Si Generation tunafanya kazi nao kujaribu kuona vile ambavyo juu viko katika community kwenye hawa vijana wako na especially hao underserved wenye either hawakupita mtihani ama hata kama walipita hawana uwezo wa kujiendeleza. Lakini pia ningetaka kuwapatia motisha ya kwamba opportunities zipo. Juu kama sisi tulipoanza 2015 tumepeleka vijana 18,000 plus katika vipindi vyetu, exactly, katika vipindi vyetu, na 84% wamepata kazi.
Vyuo vya kiufundi
Na kile tunafanya ambacho ni tofauti ni kwanza kuingia katika sekta na kuongea na waajiri, kuelewa ni ujuzi upi mnatafuta na pengo liko wapi. Na sasa tunaenda tunatengeneza hivi curriculum, tunabuni curriculum na tuna make sure ina address hizo pengo exactly.
pengo ambazo zilizoko.
So inapata pia wakifanya hiyo masomo kupata kazi pia inakuwa ni rahisi.
Naam. Asante sana Bi Lydia Kiringithi na Bwana Sylvester Emirundu. Nasema asante sana kwa kuja na kukubali mwaliko wa leo. Bila shaka nafikiri kazi nzuri tu wengi wanaiona, lakini mtazamaji, tunapumzika ili tupishe pia vijana wengine waonyeshe taaluma zao, mambo mengi tu wanayojifundisha wakiwa katika shule hizi za kiufundi. Kwa hivyo usiondoke hapo ulipo, tunakwenda kwake Wanyama na vile vile Shitiabai, kaunti ya Trans Nzoia. Mwanao unaniambia tuje tule ama kuna swali?
Kabla waondoke, kuna mmoja ana swali amesema kwamba itakuwa vipi yeye ali drop out form 4 term ya kwanza, anawezaje kufanya course kama hizi kabla afanye certificate, ili na yeye anataka kupata msukumo yani.
Oh, kuna swali. Naam. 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 Motisha kwa sekunde moja tu.
Moja tu hiyo mjibu.
Huyo anataka apige atembelee shule kama yetu, na kwa sababu akuje na result slip yake ya KCPE, ndio tuweze KCPE inatumia KCPE, anaweza fanya course ya artisan.
Ha, okay. KCPE.
Yes.
Asante sana.
Okay.
Tunakwenda kwake Wanyama na vile vile Shitiabai. Usiondoke hapo ulipo.
Thank you.
Thank you.
Sanda.
Naam, Nimrod, vile umesema nimekupata kwa njia safi kabisa, na hapa tuko katika chuo cha kiufundi cha Rift Valley Technical Training Institute hapa katika kaunti hii ya Uasin Gishu. Kituo hiki ni kituo cha serikali na ni kituo bora zaidi katika taifa letu na hata katika ukanda wa Afrika Mashariki, ama ukipenda Center of Excellence. Na tumebahatika siku hii ya leo kuungana naye daktari ambaye ni mkuu wa shule hii, Daktari Edwin. Daktari, pengine chuo hiki Edwin Tarno, wacha niseme jina lako kikamilifu. Chuo hiki kina wanafunzi wangapi? Mbona tumeweza kuona wanafunzi ambao kitambo wangeonekana wakija chuo kama hiki wangekuwa wamefeli mitihani yao, lakini kwa sasa idadi imeenda juu zaidi.
Idadi ya wanafunzi inaendelea kuongezeka katika sekta ya TVET. Ni kwa sababu nafikiri pia waajiri wameanza kuona mahitaji ya kukuwa na graduates wa TVET, kwa sababu ni watu wa competence, ni watu wako hands on, na ndio pia wanaweza kumudu kwa ukubwa economy yetu, kwa sababu ukisema TVET, TVET ni kitu kubwa. TVET ni mabasi, ni chakula, TVET ni microphone kama hii, TVET ni ukulima. So iko na area kubwa ya kuitumia kwa kazi ya kuajiri watu. So nafikiri zamani shida ilikuwa ni kwamba raia walikuwa hawajajua umuhimu wa TVET, na pia waajiri walikuwa wanaandika tu watu kazi ya kuvumilia, si wale wenye wanaijua hiyo ama wamehitimu katika hiyo sekta. Sasa wakati huu sasa imeimarika kwa sababu wale wenye wanaajiri watu vitu zimeanza kuwa advanced, iko na teknolojia. Hata kama ni mafactory siku hizi natumia teknolojia ya hali ya juu. So kuandika mtu tu wowote tena imeisha. Sasa ni lazima waandike mtu mwenye amehitimu katika hiyo sekta, na ndio hivyo sasa ukaona kwamba technical education sasa imetiliwa maanani, kwa sababu hata wenye waajiri wenyewe wanataka mtu mwenye amehitimu. Na ya pili, watu wa technical ni watu wa tunasema kwa Kiingereza hands on, ama ni watu competent. Mtu mwenye ukimwambia kulima, yeye mwenyewe ashafanya ukulima kabisa, si kwamba anajifunza tu kwa njia ya vitabu. So ndio unaona sasa imeimarika. Kenya hii saizi tuko na karibu watu wanaelekea 300,000 wenye wako katika sekta ya TVET, na college kama hii imekuwa kubwa, imetoka kutoka wanafunzi 1200 miaka iliyopita 9 mpaka sasa hii karibu watoto 7,000. So na tukiachilia bado inaweza ongezeka, lakini pia lazima tuimudu ndio tuchunge hali ya quality yenye tunatoa.
Naam, tumeweza kuona mataifa mbalimbali Uganda, Tanzania, Nigeria wakikuja hapa kufanya benchmarking. Pengine ni nini hasa hiki ambacho mnafanya? Na pengine wanafunzi hawa ni wengi pia wanafuzu kila wakati, wako na sehemu ambazo wanaenda kufanya kazi ama wanaenda kuanza kazi zao.
Watu kutoka East Africa wengi wamekuja benchmarking hapa katika hii chuo. Wiki moja iliyopita tulikuwa na waziri na ma principal secretaries kutoka ya nje ya Uganda wamekuja wakatembelea sisi, tukakaa nao kuonyesha vile huwa tunaendelea na kazi ya technical education hapa. Pia ni nzuri kujua kwamba hii chuo ni Center of Excellence ya technical education katika East African Community. So ni kawaida watu kwa nchi hizo Tanzania, Uganda na Tanzania na Rwanda na South Sudan kuja hapa ili kuangalia wanafunzi wao na pia kuangalia njia yenye tunaweza saidiana kwa kazi ya training. So kulingana na itikadi saizi, kulingana na statistics za World Bank, kazi za TVET ndio zinaongezeka yenye inahitajika kuliko kazi zingine zote zile. Na hivyo sasa utapata kwamba maanani sasa katika Afrika na hata katika African Union wako na agenda inaitwa 2063 inaangazia mambo ya TVET, na pia ukiangalia Vision 2030 ya Kenya ni hivyo hivyo. So nafikiri imefika wakati sasa wa ukweli, ile kwa Kiingereza wanasema wake up call, kwa sababu dunia inabadilika kuwa ya teknolojia ya juu, na kama huna watu wenye wanaweza kusaidia kwa teknolojia hiyo ya juu hapa kwenu nyumbani, itabidi ulete hao kutoka nchi za nje. Na hali tunajua kwamba pia unemployment bado iko kubwa hapa, so ingekuwa ya maana then kuongeza maarifa ya hawa wanafunzi Na maarifa ya Wakenya ndio wamudu na wachunge kazi zao, na pia wachunge factories zisiwe za kuimport wafanyikazi kutoka nchi za nje.
Naam. Tukimalizia kabisa swala hili la competence based ni nini hasa? Watu wengi hawajui, hawafahamu hawa wanafunzi maisha yao pengine wafanye nini ndiposa pengine, na wale wako vyuo vikuu pengine sasa wamekosa maana, kwa sababu wengi tumezungumza nao wenye kazi hawataki kuandika wale watu ambao wamehitimu na kutoka vyuo vikuu.
Kitu ya maana ni kitu inaitwa competence. Competence kwa Kiswahili ni uwezo wa kufanya tendo fulani ama kazi fulani kwa umahiri yenye inaweza onekana kwamba imetengenezwa. So hiyo imekuwa ikikosa zamani, ni kwamba watu hufundishwa tu kwa makaratasi, kwamba kama unataka kutengeneza meza, tuseme kwa mfano, unasema meza, unapiga randa, uandike tu story yako refu hiyo. Lakini kwa competence based nakwambia, asante, umeshasema kwa kuandika. Sasa twende workshop ama karakana, tengeza hiyo, na tutakupitisha tu kama umemaliza kutengeza. Na sasa hapo utapata kwamba mtu anakuwa competent, anaweza kufanya ile kazi yenye amesema kwa cheti chake kwamba anaweza, si mambo tu ya makaratasi peke yake. Na ndio maana sasa lazima tuelekee upande ule.
Naam. Naam, asante sana Daktari Tarno, mwalimu mkuu wa chuo hiki cha Rift Valley Training Institute hapa katika kaunti hii ya Uasin Gishu.